Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ni habari njema kwa idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, hasa wale wote wanaozidi kufuatilia kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Mariam Sarungi ameweza kuthibitisha kwa ujumbe huo ambao ameweza kuchapisha kwa ukurasa rasmi wake wa mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa X. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi mtazamaji wangu, ni vyema uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare. Naam. Mtazamaji wangu, ujumbe wake Mariam Sarungi ni ya kwamba the Lion of Tanganyika and the incoming president of Tanzania. Mtazamaji wangu, kwa kweli ujumbe huu ama kauli hii yake Mariam Sarungi imeweza kuibua hisia na mjadala mzito katika mitandao ya kijamii. Ila jambo la kufurahisha ni kwamba kwa asilimia kubwa ya wale wote wameweza kuonana na ujumbe huu ambao Mariam Sarungi ameweza kuchapisha, moja kwa moja wameweza kukubaliana, kwani hivi sasa mtazamaji wangu, Mheshimiwa Tundu Lissu yale yote anayozidi kuyapitia hayajaweza kumsababisha Mheshimiwa Tundu Lissu kubadilisha mtizamo wake katika siasa za Jamhuri ya Tanzania. Lengo lake Mheshimiwa Tundu Lissu, sote tunalifahamu ya kwamba kuna baadhi ya mambo muhimu ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu anaamini kwamba ni lazima yaweze kufanyiwa marekebisho chini ya uongozi ulioko madarakani, uongozi unaozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wa CCM. Ila katika kikao cha leo hii mahakamani tumeshuhudia jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuwa karibu na viongozi wanaozidi kuendesha chama Chadema. Pia sote tuliweza kumshuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu hajaweza kuchukizwa na kile ambacho viongozi walioko hivi sasa katika chama Chadema wanavyozidi kuendesha chama hicho na hata kujumuika na wananchi wa kawaida ama wananchi wa Jamhuri ya Tanzania. Bali Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kufurahishwa na kila hatua inayozidi kufanywa na viongozi waliosalia katika chama hicho Chadema. Na ndipo ambapo hivi sasa tunapata jibu na ukweli halisi ulioweza kuchangia chama Chadema kufungiwa kuongoza mikutano na rali katika mikoa mbalimbali mwaka 2026 baada ya chama hicho kupewa idhini mwaka huu wa 26. Mtazamaji wangu, viongozi wakuu wa chama cha CCM tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo wamekuwa wakikataliwa na wananchi, na sote mtazamaji wangu tunafahamu kwamba dhumuni na sababu kuu ya chama hicho kukataliwa na wananchi ni kutokana na uaminifu ambao idadi kubwa wananchi waliokuwa nao haupo tena. Hii hapa mtazamaji wangu inazidi kuashiria wazi kwamba wengi waliokuwa wakikubali chama cha CCM waliweza kuhamia katika chama Chadema, na ndipo ambapo kiongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kukiri hadharani. Mtazamaji wangu, aliyoweza kuzungumza Mheshimiwa Lissu yapo na ukweli mkubwa, ila sote tunafurahishwa na kile ambacho kinazidi kufanywa naye Mheshimiwa John Heche, licha ya kauli nzito zilizokuwa zimeweza kutolewa ya kwamba iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye angekuwa mwenyekiti mkuu wa chama Chadema, basi tusingezidi kushuhudia pesa zinazozidi kukusanywa hivi sasa na chama hicho. Ila sote tuliweza kushuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mara ya kwanza aliweza kuvunja ukimya na kuweka hadharani kwamba chama Chadema ni lazima kiweze kuendelea kukuzwa kisiasa. Hivyo basi hakuna hatia yoyote ile wala Mtanzania ambaye yupo na uhuru ama upendo wa dhati kwa chama hicho Chadema ni sawa aweze kutolea chama hicho. Kauli ambayo wengi waliweza kuipokea na hata kukosoa viongozi wa serikali ya CCM waliokuwa wakimshutumu Mheshimiwa John Heche kutokana na michango inayozidi kutolewa kila kona na wananchi wa Jamhuri ya Tanzania. Ila Mtazamaji wangu, dhumuni na sababu kuu ya Mheshimiwa Tundu Lissu kutopinga hatua hiyo ya michango kutolewa dhidi ya chama Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu anafahamu kwamba ni kweli wananchi hivi sasa wanazidi kupitia kipindi kigumu chini ya chama tawala cha CCM, na sote tunafahamu kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza zidi kujitokeza kupeleka malalamishi moja kwa moja katika mataifa ya kigeni, malalamishi ambayo hawazidi kufurahia uongozi ulioko madarakani. Hivyo basi, mtazamaji wangu, hawa wote wanaozidi kuonekana kuchangia chama Chadema ni wale ambao wanatamani kuzungumza ama kutoa malalamishi yao kuhusiana na uongozi ulioko madarakani, ila wanazidi kuhofia kwa kuwa chama tawala huenda kikaweza kufanya mambo ambayo wengi hawayafurahii, hasa swala la utekaji. Hivyo basi, mwananchi wa kawaida katika Jamhuri ya Tanzania chini ya uongozi wa serikali ya CCM anazidi kuona ni vyema kwa kuwa kuna viongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu anayezidi kupigania mwananchi wa kawaida katika Jamhuri ya Tanzania, hivi sasa yupo gerezani. Kuna kiongozi kama Mheshimiwa John Heche anayezidi kupitia changamoto kila kona kutokana kuwa yeye ni kiongozi ambaye yupo na msimamo sahihi, kiongozi ambaye hakubali kununulika kisiasa. Hivyo basi, wanazidi kuona ni vyema viongozi wa chama pinzani, chama Chadema, waweze kupewa pesa hizo ili nao waweze kujisaidia kwa njia moja ama nyingine. Pia chama Chadema kisiweze kupoteza mwelekeo. Sote tunafahamu kwamba iwapo pia chama Chadema kingeweza kuwa ni chama kama chama cha CCM, basi mtazamaji wangu, kwa kweli tungekuwa tukishuhudia hata wananchi kawaida wasiweze kutoa pesa kwa vyama hivyo, ila kwa kuwa chama Chadema kimeweza kuchagua ya kwamba kitakuwa mstari wa mbele kumtetea mwananchi wa kawaida katika Jamhuri ya Tanzania anayezidi kuamini kwamba viongozi walioko madarakani wameweza kusahau majukumu yao na hata baadhi ya ahadi muhimu walizokuwa wameweza kuziahidi kwa mwananchi huyo, basi chama Chadema kimeweza kujitwika jukumu la kupigania mwananchi huyo, na mwananchi huyo, mtazamaji wangu, ameweza kuamua kutoa shukurani kwa kutoa kidogo walicho nacho kwa michango inayozidi kuzungumzwa kila kona. Hivyo basi, Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kuwa ameweza kuunga mkono moja kwa moja, ni dalili tosha uhuru wake upo karibu, na pia iwapo Mheshimiwa Lissu akaweza kuachiwa huru, basi moja kwa moja ataweza kuendeleza chama Chadema mahali ambapo kimeweza kufikia. Kutokana na kauli yake, aliweza kuweka hadharani kwamba asingependa kuja kukuta chama Chadema mahali ambapo aliweza kuachia. Hii hapa inazidi kutia nguvu wengi wanaozidi kumfuatilia Mheshimiwa Tundu Lissu na hata chama Chadema kwa ujumla. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii. Bye bye until the next video.